Tukaenda wote, akawa mimi nikawa kanitangulia, nikawa namfuata kwa nyuma. Kufika pale ndani akaniambia, akashika pazia akaniambia, angalia mtoto. Nikamwambia mtoto umemfanyaje? Sijui nini imemkata mtoto wangu shingo. Kumwangalia mtoto wakati anataka kukimbia, akaniambia acha tu mimi niende, babake na mtoto yenyewe akija akinikuta hapa ataniua. Nikamwambia ni nini umefanya? Akaniambia sijui hata nini imemkata mtoto shingo. Wakati anataka kuondoka akaniambia mimi naenda magereza. Mwambie Masuzi amwangalie mtoto wangu. Nikamwambia huwezi kwenda mahali. Ndio tukaanza kukutana hapo mlangoni, mimi nikafunga mlango kwa ndani ili nikamtuma mtoto wake ule huyo hapa. Akamwita Joy. Ndio huyo mama akaja ndio akapiga ukunga watu ndio wakaja. Nimekuta kisu iko pale na kichwa cha mtoto kimesogezwa kidogo, kama sio karibu na mtoto, kichwa kimesogezwa. Na ukimwangalia kwenye miguu anayo damu kwenye miguu, kwenye soksi na kwenye ile pendo la chini kwenye kanga.
Mtoto
Ana miezi 4. Leo ndio amefunga.
Mimi naitwa Joel Mungaa, nakaa Ngaramtoni ya juu. Mimi ni shemeji yangu huyu, ni mdogo wangu ananifuata, ndio mume wake. Swala mimi nilikuwa nyumbani kwangu nikasikia watu wanalia, nikakutana na brother amemshika huyo shemeji yangu, anampeleka ofisi ya kijiji. Ndio brother akaniambia amemkata mtoto shingo, nikaja mpaka ndani nikahakikisha. Ikawa tunasubiri polisi waje wahakikishe wachukue mwili wa mtoto marehemu. Mwili ulikatwa kabisa kichwa, tenganishwa na kiwiliwili, ndio kwa kutumia kisu. Na kisu imekutwa hapo hapo na polisi, na wakachukua hicho kisu na mwili wa marehemu. Sio kizuri, yaani inamlipukiaga. Hakuna matatizo alishafanya nyingine, lakini hii imemsibu kwa sababu mume wake alijua kwamba mwili wake nani kichwa chake kimetulia. Kwa hiyo hawekagi silaha ndani, sijui hiyo ametoa wapi.
Kwa majina naitwa Humphrey Mgaya, kaka yangu tumeshare baba ila mama mbalimbali. Muda wa saa 3 tulikuwa tunashughulika na masuala ya msingi kuzungusha ukuta unaotuzunguka, lakini ikatokea tatizo kwamba tukaambiwa kuna mtoto amekatwa, kwa hiyo tufike kushuhudia. Tulivyofika kushuhudia tukakuta kwamba mtoto amekatwa, kichwa kimetenganishwa na mwili. Tukawa tunamhoji mama mzazi, ila nadhani hakuwa sensitive kutupa maelezo kamili. Akawa anasema kwamba mtoto wake amekatwa. Tukamuuliza aliyemkata ni nani, yeye akasema afahamu. Kwa hiyo tukashindwa cha kufanya, tukampeleka yeye ofisi ya kijiji, tukamkabidhisha ofisi ya kijiji pale. Ofisi ya kijiji wakawa wanamuhoji, wakawa wanamuuliza tatizo ni nini, akasema hata yeye mwenyewe hajui. Lakini huwa hayukogo sensitive kivile kichwani. Kuna muda akati akibebaga mimba anakuwaga na kitu kama kichaa cha mimba, kwa hiyo kuna kuwaga kinamsumbua.